Mwana Hasbilioni, hii ni kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii zaidi ambao najua mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, na alisisitiza na kuweka wazi ya kwamba amemwelewa Simba mwenzake, yaani amemwelewa Young Lunya, na akaeleza kwamba ni lazima atapanda na Simba mwenzake kwenye jukwaa Road to Cheers Up 2022. Na mimi kazi yangu ni kukusogezea story hii kwa undani zaidi, yale aliyozungumza Young Lunya, yale aliyozungumza pia Diamond Platnumz, na yote kwa pamoja. Lakini kabla sijafanya hivyo, nikwambia kwamba kazi yangu ni kukusisitiza na kukukumbusha tu, karibu HBTV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni Diamond Platnumz, tukiachana na haya mengine yote, aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nimekuelewa sana Young Lunya, jinsi Simba nitaingia na vipi stejini itakuwa, lakini mwenyewe kuonekana kama ana hofu na kukubaliana kabisa na mawazo ya Simba ama wazo la mimi kupanda na Simba stejini. Bwana, lakini Simba anaonekana kutokubaliana na mimi kupanda na Simba stejini. Du. Hatari. Akasema nikiendelea na nikaendelea kusisitiza kuwa Simba ndiyo bao la show, na nikimuomba yeye awe ndiyo kama anamleta stejini hivi, ili kesho story iwe mbuzi kamleta Simba. No, hatari. Anajaribu zungumza kwamba lengo lake yeye ni kumleta Simba ama kupanda na Simba kwenye jukwaa, na hilo ndo lengo lake kubwa zaidi ambalo Diamond Platnumz amelilenga. Mimi kazi yangu huwa Mwana Hasbillion ni kumsogeza karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na ninachokiamini ni kwamba tayari na wewe ushazipokea hizo story na tayari ushaziona hizo stories kwa zinapita kwenye mitandao mingi ya kijamii. Swali ni kwamba wewe, ili wazo la Diamond Platnumz kupanda na Simba jukwaani unalionaje? Na kama ungekuwa na nafasi ya kuweza kumshauri jambo, ungemshauri nini? Nitaendelea kukupa stori zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako kulingana na kauli ambayo Diamond Platnumz ameitoa? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.